Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kumbe kilichotokea kati ya Niffer pamoja na OG inasemekana kwamba kuna ugomvi ulizuka kati ya OG pamoja na Niffer, ambapo Maimartha aliweza kutoa siri kitu ambacho kinaendelea. Tunaona Niffer ameandika ukurasa mrefu sana kuhusiana na ndoa yake pamoja na OG, na yeye ndiye aliyemfungulia njia kwenye swala la ndoa. Na tunaona kwa upande mwingine tunaona Maimartha amezungumzia swala hili na ametoboa siri ambacho kimeweza kutokea. Sasa kumbuka OG anaishi kwa Niffer, alikuwa anaishi kwa Niffer. Inaelezwa kwamba huyu Niffer ametoa begi la OG nje na kumwambia akakae kwake, kwa maana ya kwamba yani OG alihamia kwa Niffer na alihamia na baadhi ya vitu vyake. Inasemekana kwamba vitu vyake vile vilitupwa nje, vilitupwa nje na ametolewa na akaambiwa aende akakae kwake, kama kusapotiana tusapotiana, ambapo Maimartha akaandika, inasemekana alikuwa mume wa Niffer jana ametolewa begi la nguo nje, kaambiwa akaishi kwake, kama kusapotiana watasapotiana tu. Lakini mbona Niffer hanaga neno, imekuwaje kwani? Mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni kwamba Niffer ni kama amemfukuza Mwamba. Mwamba bwana amepoteza kabisa penzi la Niffer, na kwa namna moja ama nyingine ametupia vitu nje. Kiukweli ni jambo la aibu sana, kwa sababu kama mtoto wa kiume unatupiwa begi nje kama anavyozungumza Maimartha, kiukweli jambo hili linaonekana kumgusa sana Niffer, ambapo Niffer kwenye upande wa comment section akaja hapa akaandika, acha uongo, mheshimuni OG kwa nafasi yake, hakuna kitu kama hicho. Kisa nimeshindana naye haimaanishi ni adui yangu, bado atabaki kuwa mtu aliyenifungulia njia kwenye suala la ndoa na namheshimu sana. Hizi habari za aina hii sitaki isi. Hakuna kumchafua chafua hivi, no, unakosea sana Maimartha. Alafu mimi kukupeleka wewe mahakamani kwa mambo ya aibu, kwa mambo haya ni aibu bana, kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuzungumza lakini vikamfanya mtu au muhusika kuweza kukasirika na kuamua sasa kwenda mahakamani labda kufungua kesi na vitu kama hivyo. Na amesema kabisa kwamba watu wamheshimu OG kwa nafasi yake, kwa sababu wala sio intention yake au kufanya vile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine haitakiwi kulizungumzia hilo jambo katika sura ya namna hiyo, kwa sababu inaonekana anamkosea sana OG na hamna kitu kama hicho, ni uongo. Kwa hiyo amekana hapo Niffer. Sasa upande wa comment hapa chini baada ya Niffer kuzungumza hivyo, mmoja kaandika, nikwambie tu kidogo, kitu kidogo, Niffer umezidi sana, kila kitu chako unakiweka mtandaoni, unaona sasa anayozuka, hebu mstili mwenzako. Mwingine akasema unabishana na vidonge hujui vinachosha akili. Mwingine akasema Niffer, najua mwongeaji mzuri, ila jaribu hii kumrudia mtu. Acha kiburi, mimi ni shabiki yako sana, nirudie SMS. Mwingine akaandika haya mambo kila mtu ataongea anavyojisikia na utamdharau sana, kwa sababu wewe mwenyewe ulimdharau kuyaleta Insta, basi tena ushamdhalilisha mwenyewe. Yaani yeye tu Niffer kuliweka jambo lake Instagram, manake tayari ameshamdhalilisha OG. Yaani OG hapo manake ni kwamba yuko au sio, yuko hadharani kwa kila mtu anaweza kutoa maoni yake anavyojisikia yeye, na unavyoleta jambo wengine unaamua kulibadilisha kidogo na kuliwekea katika namna fulani vile, katika namna ya kuvutia zaidi, kutengeneza tension ya watu. Mmoja kaandika kwamba kama hujawahi kupitia madeni huwezi kumuelewa huyu OG. Niffer anaona aibu sababu ya madeni, na sababu inawezekana OG alipata changamoto kibiashara. Trust me, ukiwa na madeni unadhalilika sana. Of course ni mambo ya kawaida, madeni kwenye biashara ni kitu cha kawaida. Mwingine kaandika kwamba Mai we kiboko ulikuwepo, sio mbaya, pia kila mtu awe na kwake. Mwingine akaandika sidhani kama hii ni kweli, yani wewe unalalaga kweli. Mwingine akaandika Mai mwanasheria wako ana kazi sana. Mmoja akaandika kwamba unayaweza usitaka kutubu. Mwingine ipo siku litakuta jambo we dada, ngoja utaona.
Mwingine anasema Mai tupo na hadi upate kesi ya uhaini, ila huyu bibi jamani, wewe umeajuaje kama sio uongo? Tuletee evidence, au sio bwana? Awaletee watu evidence. Mwingine akasema ni mume hawa watu kufikia hivi. Mmoja kaandika kwamba kweli mlifunga ndoa, toa talaka, anza maisha upya, unaweza support aliyokupa ni kubwa, mpaka hapo utaweza kutumia vizuri. Kwa maana ya kwamba OG kama vipi aweze kutoa talaka. Mwingine kaandika bana, kama umeachana kweli watuambie basi kabisa OG, bado nafasi kwetu aje ajaribu. Mwingine kaandika kwamba Wasambaa wana msemo wao, wanasema kivunga usimvue, niishie hapo. Mwingine ni nini maana ya ndoa? Yaani wanandoa waishi separate, Mungu aingilie kati. Kwa hiyo alihamia kwa Niffer, ila kuna watu wanapenda kulelewa jamani, acha wazalilishwe, ndio wako na hizo tabia. Yaani kuna raia ambao wanapenda sana kukaa kwa mwanamke, kwa hiyo inabidi wakubaliane na hayo matokeo yanayotokea. Eti lakini mbona Niffer hanaga neno, ila Mai maneno ya kumpooza mwishoni. Mai atakushtaki Niffer, utafungwa kosa la uhaini na akaunti itafungwa, ila Niffer ananipaga raha sana. Mwingine niseme ukweli, Niffer mrembo mno, lakini kuwa mke sawa kabisa, labda olewe na kuachika kama hivi. Mume anahitaji heshima hata kama mzidi pesa. Kusema kama ni kusapotiana ni kujaribu kusema kwamba yeye ndio humsupport, sio mbaya, but haijakaa poa. Ukiamua kuolewa msichana pesa, utajiri wako weka kando. Kuachana sio vita kwamba lazima mpigane mitandaoni. Kwa kwenye upande wa mtandaoni sio sehemu ya kuweza kuweka kila kitu. Mwesema we hata Kibatala hawezi kupokea kesi yako, umeshindikana. Niffer kashapata danga lenye hela. Mwana mwanaume, kwa nini unapenda kitonga uishi kwa mwanamke? Kwa nini upende kitonga? Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu. Msilu kaka kama ulivyokaa mwanzo. Kimya. Kaa kimya, watu wa focus na biashara yako. Huzuni ya hisia. Dunia inaikaika. Kiufupi, dunia haitaki watu wanyonge. Yaani haitaki watu wanyonge. Ndugu zangu wanaume, tutafute pesa. Love can be very temporary. Kiukweli pesa ndio kila kitu. Bila pesa unadhalilika, kama alichoongea Maimartha kwamba jamaa alitupiwa begi nje, ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Yaani nilikuwa namtetea udada. Kitu kimoja watu wajue ni kwamba ana crave sana attention. Mambo yake yote ya nyumbani analeta mndani. Yule mwanaume ana mapungufu kama binadamu mwingine, lakini Niffer kila anapopata nafasi haache kumdhalilisha. Msimu mwenzako, dunia ni duara. Wewe haya bana. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.